Matukio ya ubakaji yanaongoza mkoani Mwanza ambapo yameripotiwa 537 katika kipindi cha miaka miwili kuanzia 2022 hadi Aprili 2024, yakifuatiwa na mimba kwa wanafunzi matukio 534 katika kipindi hicho. Akizungumza leo Mei 3 mwaka 2024 wakati wa uzinduzi wa jengo la dawati la jinsia na watoto wilaya Nyamagana, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa ametaja matukio mengine yanayoongoza kuwa ni ulawiti matukio 197, ukatili kwa watoto 160, utelekezaji wa familia matukio 131, utoroshaji wa wanafunzi matukio 69, utupaji wa watoto matukio 43, wizi wa watoto matukio 35 na kuzini mahalimu matukio 16.
Nichukue nafasi pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukupa takwimu sasa za matukio haya katika kipindi cha miaka miwili, mwaka 2023, 2022 na mwaka huu kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4. Matukio ya ubakaji kwa mwaka 2022 yaliripotiwa matukio ya ubakaji 235. Mwaka 2023 yameripotiwa matukio 254. Januari hadi Aprili mwaka huu yamesharipotiwa matukio ya ubakaji 48. Tunaposema matukio ya ubakaji, bila shaka mtaweza kuelewa. Tunapotaja idadi hii, ina maana walioathirika na matukio ya ubakaji ni wangapi, lakini pia matukio haya pia yanahusisha pia na ukamataji watu mbalimbali ambao wameweza kufikishwa katika vyombo vya kisheria na hatua mbalimbali zikachukuliwa. Kwa hiyo tatizo la ubakaji bado lipo na linaendelea kuripotiwa kwa sababu watu wamepata elimu na hawana uoga. Matukio ya kulawiti kwa mwaka 2022 yalikuwa matukio 91, mwaka 2023 matukio yameripotiwa 84. Januari mpaka sasa mwezi wa 4 mwaka huu matukio 22. Kutupa watoto mwaka 2022 yaliripotiwa matukio 16, mwaka 2023 matukio 19, mwaka huu kwa hii miezi minne matukio 8. Matukio ya wizi wa watoto mwaka 2022 16, 2023 16, mwaka huu kwa hii miezi minne kuna matukio 3. Kuzini maharimu. Kuzini maharimu ni wale watu ambao wamekosa heshima, wamekosa adabu, wanaamua kutembea na ndugu zao wa karibu kama watoto, kaka. Hilo ndio kosa linaitwa kuzini maharimu. Kwa mwaka 2022 yaliripotiwa matukio 8, mwaka jana matukio 6, na mwaka huu tayari watu matukio mawili yamesharipotiwa yakihusisha matukio hayo, kwa sababu ni kosa kisheria mtu kutembea na dada yake, kutembea na mama yake, kutembea na mtoto wake aliyemzaa. Kutelekeza familia mwaka 2022 matukio 68, mwaka jana matukio 48 na miezi minne matukio 15. Kutorosha wanafunzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2022 yalikuwa 31, mwaka jana 30, mwaka huu kwa miezi minne matukio 8. Bado tuna changamoto ya matukio ya kuwapa mimba wanafunzi. Mwaka 2022 yalikuwa matukio 285, mwaka jana 195 na miezi minne matukio 54 yamekwisha ripotiwa. Ukatili kwa watoto mwaka 2022 yalikuwa matukio 72, mwaka jana matukio 63, kwa miezi minne ya mwaka huu matukio 25. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kuwa masuala ya ukatili ni mtambuka, hivyo jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza hatuwezi peke yetu kuzuia matukio hayo. Ni lazima tushirikiane na wadau mbalimbali kupitia haya madawati ambayo yameanzishwa.
Ili kupunguza matukio hayo, Kamanda Mutafungwa amesema kupitia kamisheni ya ushirikishaji wa jamii inayohusiana na madawati ya jinsia na watoto wamejipanga zaidi kutoa elimu na kuongeza ushirikishaji wa jamii ili kupunguza matukio hayo.
Umuhimu wa dawati la jinsia na watoto Katika mkoa wa Mwanza na kwa jeshi la polisi kwa ujumla, umuhimu wake ni kumpa mwathirika wa vitendo vya ukatili nafasi iliyotulia ya kueleza shida zake katika hali ya faragha na usiri mkubwa, hasa wakati wa kutoa maelezo ya namna ambavyo ukatili huo amefanyiwa ukatili huo, kwa sababu matukio haya ya ukatili yanahusu ubakaji, yanaweza kuhusu matukio kama ulawiti. Sasa utaona matukio haya yote ni mtihani mtu kwenda katika kituo cha polisi kueleza kama hujapata elimu ya kutosha kwamba umefanyiwa matukio kati ya hayo mawili niliyoyataja na mengineyo.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini Yasini Ali amesema ili kupunguza matukio hayo ya ukatili, madawati hayo nchini yanatakiwa kuanza kutoa elimu na huduma tembezi kuhusu ukatili katika jamii.
Lakini niombe kupitia uzinduzi huu IGP na wakuu wa dawati waje shamba darasa hapa, waje wajifunze Nyamagana, kitu ambacho tumekifanya wakati tunaanzisha madawati hatukujua changamoto za uendeshaji wa madawati. Sasa hivi tumeliona. Kwa mimi nitoe pongezi kwa jeshi la polisi, SOS na wadau wengine wote tulioshirikiana katika ujenzi wa hatua mpaka leo tunaenda kulizindua. Mimi niwashukuru sana, lakini kipekee nimpongeze kamanda wa polisi na OCD wa Nyamagana. Tumeenda kwenye mapango yote. RPC huyu sio RPC wa ofisini, OCD huyu sio OCD wa ofisini. Tumeenda mapango, viongozi wa dini yanaitwa kuzimu, yako hapo juu, yalikuwa ni hatari sana. Tumeenda mapango 7. Kwa niombe pia baada ya uzinduzi huu dawati letu liendelee na kutoa elimu inayotembea na huduma inayotembea, na ndipo tutaweza kuwa na ufanisi sana katika huduma za dawati.
Akizungumzia kuhusu jengo hilo ambalo limejengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 65 kwa fedha za wadau na wananchi, huku shirika la SOS Children's Villages likichangia zaidi ya asilimia 83, mratibu wa mpango wa kuimarisha familia kutoka shirika hilo Elizabeth Swai amesema kutokana na matukio mengi ya ulawiti kufanywa na ndugu, hali inayopelekea upotevu wa ushahidi, hivyo kuomba jamii kutumia dawati hilo kuripoti matukio hayo kwa usiri na ushirikiano mkubwa.
Na tuliona kabisa kwenye wilaya ya Nyamagana ofisi ya dawati ni ofisi ambayo haina usiri, ni chumba kimoja tu ambayo watu wakiingia wanaingiliana mazungumzo na hata yule mwathirika hapati usiri wa kuweza kutoa taarifa zake kwa uhuru. Kwa hiyo shirika lilipokea barua kutoka kwenye ofisi ya OCD Nyamagana ambayo ilikuwa ni afande Jumanne mwaka 2021 wakiomba tusaidie ujenzi wa kituo hiki, na shirika lilipokea kwa moyo mkunjufu kwa kuwa tunaamini katika kushughulikia masuala mazima ya kutatua changamoto za ukatili kwa watoto, watoto watabaki salama na wataweza kufikia malengo yao ya kimaendeleo. Tulishiriki pamoja na wadau wengine, lakini shirika lilichangia gharama ya shilingi milioni 55 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Ujenzi huu umechukua takriban milioni 66 kwa ujumla, lakini shirika limechangia asilimia 83.7 ya kukamilisha ujenzi huu mpaka hapa tunavyoliona jengo hili.
Naye mgeni rasmi katika uzinduzi huo ambaye pia ni mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi ametoa wito kwa jamii kuungana kwa pamoja katika kupambana na vitendo vya ukatili ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa katika madawati hayo.
Maana elimu inatolea, jamii imeshasikia, kila mtu anapaza sauti, lakini tunakwama wapi? Utasikia watu zaidi ya 100 ngapi hawa wameripotiwa. Ukienda kutaka kujua ni nani amefikishwa kwenye mkondo wa sheria na mahakama ikamhukumu kama alivyotuambia hapa kamanda Mutafungwa, maisha jela ni wangapi? Unaweza ukakuta pengine ni 20% peke yake, kwa sababu hatufikishi jambo mwisho, maana tunaogopa lawama, nitaonekanaje, jamii yangu itaonekanaje? Kwa hiyo naomba leo tunapoadhimisha kwenda kupekewa jengo letu la dawati la kijinsia katika kituo chetu cha polisi, nitoe rai kwa jamii yetu ya Nyamagana, tubadilike, tuwe watu wema. Nasisitiza mara mbili, leo nimesema sina hotuba, leo ni hapo tu ninapotaka kusisitiza jamii ni ituelewe kwamba tubadilike, tushirikiane ili kuhakikisha tunatokomeza vitendo vya ukatili katika halmashauri yetu ya jiji letu, lakini na mkoa wetu wa Mwanza na taifa kwa ujumla.
Nao baadhi ya washiriki katika hafla hiyo Walikuwa na haya baada ya uzinduzi huo.
Kwa siku ya leo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza wilaya ya Nyamagana kufanya uzinduzi wa dawati la jinsia wilayani hapa ni kitu kikubwa sana na kitu cha msingi, kwa sababu matukio ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake yamekuwa ni mengi kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo ni moja kati ya hatua nzuri kufikia kukamilisha mwisho wa ukatili wa kijinsia kwenye wilaya yetu. Ni kitu kizuri na tumefurahi. Yeah.
Lakini pia tunashukuru sana kwa viongozi wa jeshi la polisi kuandaa kitengo hiki. Ni kitengo ambacho kiukweli kinakwenda kusaidia jamii. Watu wengi wamekosa nafasi hizi na kuweza kusema yanayowakuta, wanakuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje, lakini wanakwenda sasa kutoa taarifa nzuri ambayo kiukweli inakwenda kusaidia jamii na jamii inakwenda kubadilika.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.